Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi amewataka vijana kujihusisha na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu ili kuweza kujipatia kipato na kuboresha afya zao. Hayo yamesemwa wilayani Ludewa mkoani Njombe alipokuwa katika uzinduzi wa mashindano ya mpira wa miguu msimu wa tatu yajulikanayo kama Kuambiana Cup, ambapo huandaliwa na Imani Haule yakihusisha kata 5 za tarafa ya Masasi chini ya udhamini wa Kuambiana Investment.
Muona namna ambavyo Kuambiana ameweza kuandaa mashindano haya mazuri kabisa. Tumeweza kuona ngoma za asili zikichezwa, watu wote wamefurahi. Tunaona kabisa kwamba michezo ni furaha. Tumeona kabisa michezo ni ajira, kwa sababu kupitia mashindano haya ya leo, mechi hii iliyochezwa leo ya ufunguzi, vijana watano wameweza kupata nafasi ya kwenda kuchezea Njombe FC. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana ambayo kijana huyu ameitengeneza kwa vijana wenzie. Lakini vile vile nipende kusema wana ushirikiano mzuri na mbunge wa jimbo kaka yetu Kamonga, naye ameweza kutoa fursa kwa makocha 31 walienda kupatiwa mafunzo, ndio wamekamilika sasa hivi, na baadhi yao wameweza kutumika leo katika kuchezesha mchezo huu kama vibendera pembezoni mwa uwanja. Lakini tunatarajia hii haitakuwa mwisho. Mheshimiwa mbunge pamoja na Kuambiana wataendelea na mashirikiano haya kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Lengo ni kuleta ustawi wa jimbo hili la Ludewa.
Aidha, kwa upande wa muandaaji wa mashindano hayo Imani Haule amesema mashindano haya yamekuwa na matokeo mazuri kwa washiriki, huku akiwaomba wadau mbalimbali kujitokeza kusapoti wachezaji hao katika suala zima la usafiri ili vijana hao waweze kutimiza ndoto zao.
Kwanza nawashukuru kwa kupokea mashindano, lakini wanaludewa kama wanaludewa tunawaambia msimu ujao tutapanua mashindano zaidi ya hapa tulipofika. Tutaenda ya kanda ya juu sasa. Tumefanya mwaka wa tatu mfululizo huku, mwakani Mungu akijalia uhai tutafanya mashindano kwenye kanda nyingine. Mimi mpenda soka, kwa nafanya kwa ajili ya vijana wa nyumbani, na mimi nimekulia huku, kwa nahitaji kuibua vipaji vya mpira hasa kwa vijana wadogo. Changamoto kwamba mahitaji ni makubwa, kwamba wachezaji ni wengi, timu ni nyingi. Changamoto zaidi ni kwenye usafiri, kwamba timu zinatoka katika maeneo tofauti tofauti. Hilo kidogo naomba wadau wengine wenye nafasi kuunga mkono, kwa sababu milango iko wazi, kwamba yoyote ambaye anaweza akasaidia timu yake kwa kijiji anachotoka, akasaidia nauli, akasaidia vifaa vya michezo, yuko huru kufanya hivyo, kwa sababu mtu kwao, kama tunavyosema, saidia nyumbani ndiko ulikotoka.
Sunday Deogratias ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa amempongeza Kuambiana kwa kukumbuka nyumbani, huku akiahidi kama serikali kumuonyesha ushirikiano wa kutosha pindi anapotaka kuanzisha mashindano mengine kwa ajili ya vijana wa wilaya Ludewa.
Pongeze sana ndugu yangu Kuambiana, huu ni mwaka wa tatu sasa, na nikusihi sana nikuombe kwamba hili tamasha liendelee, na sisi kama serikali tuko bega na bega kusaidiana na wewe pale ambapo tunaona kwamba kuna changamoto yoyote, lakini pia na kuona namna ya kuongeza ubunifu. Kadri ya leo tunafanya mwaka wa tatu, lakini tutakapokuja season nyingine lazima tuweke ubunifu, tamasha liwe kubwa zaidi, tuongeze washiriki, lakini pia iwe na mvuto zaidi. Mimi kwa mara kwanza nashiriki hili tamasha. Hayo ya miaka miwili ambayo imepita sikuweza kushiriki, lakini kwa kweli nilipofika hapa nimehamasika sana. Ni tamasha kubwa, linavutia, linachangamsha, lakini pia linatukumbusha nyumbani.
Kutoka hapa katika wilaya Ludewa, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.